I'm fine bwana. Niko tu. Report gani? Eh.
Itakuwa saa ngapi kwa
Saa 1.
Leo mwendo wa saa 3:10 tumekuwa na accident along Eldoret Kitale Road, mahali inaitwa Chemosit, a few kilometers kabla hujafika Soi Town. Ili involve Canter, Isuzu FTR na matatu ambayo ni ya one of the local SACCOs hapa Uasin Gishu. Matatu ilikuwa inatoka upande ya Kitale ikiwa na abiria 15 including the driver. Canter naye ilikuwa inatoka upande ya Eldoret ikielekea Kitale ikiwa na abiria wawili, the driver na roda. So wakati walifika kwa scene of accident, the location, hii Canter ili lose control na ikaenda upande ya oncoming vehicles, ikakutana na hiyo matatu, ikagonga matatu, na baada ya kuigonga ikausukuma kwa edge ya barabara, alafu ikapinduka ikailalia. Among the passengers watu 9 walifariki on the spot na mmoja akafariki akitibiwa hapa MTRH. Watano wamenusuriwa, walikuwa evacuated na kupelekwa hospitali. Kwa hao watano, wanne ni watoto, watoto kidogo ni juvenile passengers, mmoja ndio adult. Wale walifariki ni 10 all adults, wanaume watano na wanawake watano. So ningehimiza all road users wakati ijapokuwa msimu ya sherehe imekuja kwa imeisha, bado tusi drop the guard, tuendelee kuhakikisha barabara zetu ni safe, tuendelee kuhakikisha all due care inakuwa taken care of kwa barabara.
Anza kwa majina.
Kwa majina naitwa Ruto, mkaaji wa Chemosit. Kwa kweli wito ambaye ningependa kutoa kwa serikali ni kwamba hii barabara ni nyembamba sana. Madereva ukipatikana hata na nini kidogo utaenda nje, na ukienda nje kujaribu kurudisha gari utakutana na gari ingine, kwa sababu hii barabara ni busy sana, magari ni nyingi, barabara ni nyembamba, hata kudhibiti gari yenyewe ni shida. Kwa hiyo wito wangu tu kwa serikali ni kwamba hii barabara ipanuliwe kutoka maili 9 mpaka Kitale, na itasaidia kuokoa maafa mengi. Hapa Chemosit maafa mengi imefanyika mwezi uliopita, na ndio hii tayari imeanza mwezi mpya. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba serikali ijaribu kupanua hii barabara. Asante.
Kwa majina ninaitwa John Nyongesa Munialo, mkaaji wa Soi hapa. Leo asubuhi ni masikitiko makubwa ambapo tumepotesha wapendwa hapa barabarani kimchezo. Nafikiria hii ndio wakati ambapo tungependa Kenha na KeRRA watuangalilie hii barabara ni nyembamba sana katika hali ya magari kupitana. Saa zingine inaleta shida kwa madereva kuweza kupisha mwenzako, haswa kama kuna mtu ako mbele na pikipiki na unataka kumovertake na gari nyingine inakuja, inakuwa ni shida. So hapo failure ya brakes tu kidogo una cause maafa. Tunaomba tu serikali ituangalilie hii barabara.